What's up, guys? Of course, it is Saturday now. Let me tell you about where I am. I'm in the heart of Maasai Market. This is where you can get all your artifacts, I mean paintings. You know what I'm talking about. But on Dirty Dream, you know the guy behind Wele Wele, Wele Wele. You know what? Let's go to Dirty Dream and see what Lola has for us.
Okay, check vile naswaga. Poso mil. Pacho tusawa tinga 10 nil. Madil si za thao nzama mil. Wechafua meza yako. YOLO italipa bill. This one is Tida aka Timmy aka Mr. Wele Wele na tuko tu Pacho kwani boss iko nene. Alright, from as long as I can remember manze tulikuwa primary school, si ndo wale wase tulikuwa tuna lead hizi ma festival kama drama, ma prize giving days. Bila sisi manze hiyo entertainment haiko complete.
Yeah.
Yes, and then nikaingia like yeah, hapo hapo primo kulikuwa na ile time after lunch tunaingia class 1:30, then tunatulia tunafaa kusoma tuanze lessons 2. Lakini sasa manze jo hii 30 minutes mtungi ya maji hapo nyuma ilikuwa inatoa sauti fiti, alafu kama kawa flow fiti ilikuwa ina come through, tukaendelea tukaperform kwa class, tunachapa viboko, tunapiga kelele, lakini I guess passion.
Mhm. Mm.
Nikaingia high school, nikaanza serious recording after completing high school, that is in 2008 in a studio called KY.
Mhm.
And then kwa sababu ambazo hazingeweza kuepukika nikaingia Pacho Entertainment 2009. By then bado ilikuwa inaitwa Dirty Fox.
Mhm.
Nika produce the first single, iliproduciwa na Rap Damu, big up Rap Damu. Ilikuwa inaitwa Blanda. Ikafika mali ilikuwa inaweza fika hizo siku.
Mm.
2011 nikatoa ngoma inaitwa Nataka More. Rap Damu aliimba chorus, aliproduce Pacho kama kawa.
Mhm.
Ikafika mali ilikuwa nafaa kufika. 2012 nikatoa ngoma inaitwa Yi Ha Uodema na Mayi Ha, sitaki kumpita akiwa mbele yangu na mwacha na kuwa leader, alafu mdogo mdogo nyuma yake na owner featuring Kenrazy.
Yeah. Huh.
Hiyo ni 2012. Nikatoa ngoma na nikarecord ngoma na Bobby Mapesa 2013, but haikutoka, ati tumefanya video alafu kompia msee kaende ka crash.
Oh my God.
What a journey. 2013 nikatoa dancehall tune moja ngori inaitwa Hey Timmy, Why You Look at Me. After hapo 2014 ikakuwa ni 20 for real, tukasikia tuko fiti, tukasikia tuko welewele, ika come through na ikakuwa ni breakout, unajua.
Mm. Mhm.
Lakini msikuwe emotional. Alright, anyway, kidding, back to business. Manze, sababu ngoma zingine hazikuweza kuwafikia, I guess hiyo time hakuna connection, hatujuani na mtu kaa Albert, so iwezi fika KTN.
Mhm.
Then the second thing, I guess, unajua lazima pia ukubali tuseme hizo ma moments, like hizo siku naweza kuwa nakasirika, but sahii ndo na understand ilikuwa ni growth pia, ilikuwa ni stage.
Mm.
Like kuna TV, kuna quality fulani ngoma isipofika hakuna vile inaweza chezwa kwa radio ama kwa TV, unajua, yeah.
Of course. Yeah.
So I guess kuna vile pia maybe quality ilikuwa as compared to sahi. Ukienda studio, hapo ndo mali connection inaanzia.
Mhm.
Unaanza kuchukua namba ya producer, unakuja tena studio kesho, kuna msanii mngori ana come through, unachukua namba yake, mna connect hapo hapo studio.
Mm.
Kutakuwa na msee DJ fulani amekuja kufanyiwa drop, unachukua namba yake, mna connect, unaenda show nini nini, contacts nini etc.
Mm. Mm.
By the time natoa Welewele nilikuwa na macontacts kibao, like DJs kwa street, ma presenters kadhaa.
Mm.
Though I know labda sikuwa na sound fulani yenye inaweza cut across, inaweza kuwa inabamba tu street, inaweza kuwa inabamba tu certain audience.
Mhm. Mm.
But sasa unacheki vile Welewele li come through na zile ma connection already nilikuwa nazo. Vile wanasema kizuri chajiuza. So hii ngoma kwanza ika come through ikaniongezea hata ma connection zingine.
Mm.
Mi nakumbuka manzee jo, big up, kuna producer jo mngori, sitawahi msahau, ni wa KTN manzee, anaitwa Albert.
Mm. Mm.
Kichwa yake ni ngumu lakini ni msee fresh.
Mhm.
Tulikutana club fulani taoni kilaunch hiyo ngoma, akanivuta jo nje, akaniambia, "Mtu wangu jo, unafanya kitu fiti nini," akanipiga manamba.
Mhm. Mm.
Hapo saa hiyo hiyo Connection already ya KTN iko tight. Okay, zile success zime come through. Kitu ya kwanza, naweza furahi sana manzee jo, ngoma yangu ilichezwa Channel O. Success manzee, nje ya country.
Yeah, by ni success, eh?
Kwangu success. Nimepiga mashow manzee jo, nimekuwa nikitua hii country sijaenda wapi. Kuna places zingine singefika kama si ngoma.
Mm.
Kuna places zingine naenda manzee napewa privilege mpaka jo nashindwa form ni gani hapa.
Mm.
Manzee. Honestly, vile ngoma tulimaliza kurecord, big up sana Thome, director Mgori, Boomba Pictures. Haikuwa hata yeye ndiye afanye video.
Mhm.
Ilikuwa tujifanyie Pacho, tuko na kila kitu. So unajua full package, full mikwanja. Lakini sasa Rabdamu alikam through akasema ni aje hii video, so nchiki tuko welewele. Nice. Msupa amejibeba. Okay. Mfuko zimefura. Nice. To do hivi. Let's invest, tufanye video noma, tutafute gari noma, nini nini. Mazee, na hiyo time imepata hata sometimes na treki nikitoka studio sometimes.
Mm.
Sasa nikashindwa hizi gari noma, hizi si ni fantasy.
Yeah.
Then tukatulia, tukapelekea Thome idea, then Thome akatulia. Akatoka kwa hiyo ngoma yote akaingia kwa verse 2 part ya msupa amejibeba nikana hama. Akaniambia saa do hivi. Tutatafuta mdem avae vintage ma old school na vitu fulani fani fani. Akapoza akasema no, wewe ndo utakuwa dem. Nikashtuka. So wewe utapiga ma outfit za mdemu, utapigwa makeup nini nini. Sawa. Okay. So tukachora script, everything was set. Hizo ma props aliniambia ni come through na hizo mavitu etc.
Mm.
After hapo Thome akakaa month moja na video, tukakosana, hata tuongei. Month ya pili tukaanza kubonga. Akaniambia kuja ucheki first cut. So mi vile nilienda kuona first cut, honestly alinionyesha hivi nikashtuka. Nilicheki animation, niliona cartoon, nikaogopa like man, hapo hivyo nje hao sasa hawanijui poa kwanza. Yaani na need kutokea wanijue, unajua hii cartoon itaweza.
Mm.
Then nikatulia, nikasema sawa, it's all about risking. After all hakuna msee amefanya video kaa hii, wacha tuone itakuwaje.
Mm.
Nini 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 nini, sisi ndio hao tukatoa video. Roho yetu inadunda manze, ni ya kwanza, tujui kama itamake, unajua.
Boom, boom, boom. Eh.
So watu wakaanza kuipenda, wakaanza kuipenda, wakaanza kuipenda. Hey, tukashtuka manze, like simu ilikuwa inaisha charge, man, ilikuwa na video noma, ma TV zilikuwa zinapiga simu, ni aje, come interview, let's talk about the video, how did the concept come about, unajua.
Eh. Mm.
So mimi nashukuru tu Mungu, najua ni vichwa more than two zili come through.
Mm.
Tuka brainstorm, ika come through. Big up sana Thome, lakini aliplay part big.
Mm.
Yes.
Manze.
Working na ma artist, of course, naweza furahi sana kwa kita ma artist Wangori, mtu kama Rabbit.
Mhm.
Rabbit ni mnoma sana, ni poet mfiti.
Mhm.
Alafu style yake I think inaweza blend na ya mine.
Mm.
Of course, working with Rabdamu, Christoph, Frasha, any other artist mwenye ana come through making good music, I'm all about that yani.
Okay. Ah.
Say hiyo song
Imebamba by the way, eh?
imebamba.
Imebamba.
Okay, inamaanisha mimi ni hot. Wacha nitoe kitu.
Oh.
Okay. So iko hivi. Hiyo song kwanza ni ngori.
Mm. And hiyo sikatai.
Tuko fine, tuko fiti. Hapa mambo sasa sexy. Tuko pacho pacho kwani boss. Alright, hii ni ngoma ya Rabdamu, ni feel good music. Ni kama tu ukianthem ya Pacho hivi kiasi.
Mhm.
Ni ngoma fiti. Albert akisemaga ni fiti, mimi najua ni fiti na najua itaweza. It's featuring me and Christoph.
Mhm.
Rabdamu ndo mwenyewe. Najua ikidrop tu hivi, mali ina drop yanga ya kwanza
Mhm.
ni YOLO. I'm supposed to drop the Wele Wele remix.
Okay.
Yeah, featuring some big, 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 big dudes.
Yeah.
Ukitaka kujua more details, follow me On IG. IG ni Instagram, wase wangu wa Eastlando. Instagram, my handle is Timmy T dat. Yes, that is Timmy T dat, T to the I double M Y T D A T. Tukutu pacho kwani boss iko nini? Like my fan page Facebook, Timmy T dat. Yes, tuendelee mwanadada.
Okay.
Apart from music, what I do is I'm a very, very, very good, very, very, very great hype man. Unajua nimefanya Safaricom Activate, Safaricom Live, ma product talk, hizo mavitu zote. Last week but one tulikuwa Maseno, Mr. and Miss Maseno, hype kuruka, waulize. Tuliwacha wakiosha, juu tulichafua. Alright, apart from hiyo pia, mi ni entrepreneur. Hizi ni ma flash disk inaitwa Timmy, zina come through. Zina hit shop yako very very soon. A store near you very soon. Kitu ya kwanza, make sure usijaribu kuweka kwa akili yako ati unataka kukua kama mimi, sababu utakuwa below mimi. What you need to do, weka tu kwa akili unataka kukua beyond mimi, ndio unaweza jipata place yenye niko. Na hapo tu unafika ukiwa unapenda Mungu, lazima kwanza Mungu kwanza first. Above all, Mungu manze, unajua. Alafu the other thing is working hard. Bila kuwork hard manze, hauwezi do anything. What you need to know is it's that hard work that positions you where good luck inaweza kupata.
That got you.
Unapata?
Kweli.
So lazima tufanye kazi kwa bidii na tusi give up, and then stay true to yourself manze, no matter what. Ni vile time inakatika manze. Mi nime go through vitu mingi. After high school kuna vile kumekuwa noma noma, nikauza manguo mamtumba za magialdem kwa njia. Aya, nika come through nikakuwa tout baba dogo, wanajua hiyo number 25. After hiyo manzee, vitu zimehappen zika come through. Staying true to yourself, easy.
Hey guys, so that was Dare to Dream with Timmy. Now moving on to Vogue. You know, I've been seeing y'all with this fancy Air Jordans in the street. So you know what? We thought we'd feature it on YOLO for you. So check out Vogue.
Jordans are a brand of shoes and athletic apparel produced by Nike, originally designed for and endorsed by the basketball player Michael Jordan. Jordans are some of the most popular kicks of all time. Especially the re-releases of his kicks, people are killing each other over J's, as they are popularly known as these days. Jordans were introduced to the sports market and evolved from the original basketball shoes to model for different users. Air Jordans currently sponsors 21 active NBA players like Chris Paul, Blake Griffin, Ray Allen. But it's not only basketball players who endorse the brand, as we have a variety of different athletes from other American sports who endorse the brand, from basketball players to American football players. Jordans have turned into a fashion statement for any sneakers. There is usually a debate on which are the best Jordan shoes, with over 29 shoes released with hundreds of different variations. It is usually hard to pick the best, but it's a well-known fact that Air Jordans 3 Black Cement, Air Jordan 1 Black Red, Air Jordan 11 Black Red rank among the top no matter your taste of sneakers. Air Jordans have the iconic Jumpman logos on each shoe that can be found in the following places. Near the toe box, shield logo near the Achilles heel, above the number 23 at the heel at the bottom of the sole, steel lace tips and insoles. Air Jordans are very comfortable, good for all kind of affairs. Whether it's the Space Jam Air Jordans, the cool gray, the rabbit colorway Air Jordan sneakers, always remember to pick the style of shoes that will embrace the best of you. Keep it locked on YOLO.
Guys, that was Vogue with Air Jordans. I'm telling you, the last time I wore Air Jordans was a long time ago. But we're going for a quick and short commercial break, but we'll be right back. Keep it locked only on YOLO.
Hey guys, so we're just about to go to the hangout, but before we do that, we are chilling in Masai Market with Kamau. Guys, this is near the Supreme Court, so make sure y'all come out and check out his designs. Look at this beautiful paintings and all these kinds of things. Y'all check it out. But you know what? For right now, let's go straight into the YOLO Hangout where we were hanging out at Shauri Moyo. It was so much fun with the YMCA team. Guys, check it out.
Yeah. Gospel team Kaya man. Kwa Yesu sini wake wafuasi, tukiwa na yeye hatuna wasiwasi, tutabonga na kusema waziwazi, nikiwa down atanipandisha ngazi. God ndiye Father ataokolea jahazi, na sitawahi kuwa na machozi, na sitawahi kuwa na Mwenyezi. Mbele yake sote sisi ni balozi, mbele Christ lazima tumuweke, nyuma devil tutampiga teke, na si lazima jo niteseke, juu niko na Christ. Ha, wacha nicheke, stress zangu zote nyuma niziweke, word yake lazima ieleweke, juu naweza fanya mpaka walevi waokoke. Jesus is the savior, devil ni muivo. Jesus is the savior, devil ni muivo. Jesus is the savior, devil ni muivo. Jesus is the savior, devil ni muivo, devil ni muivo, devil ni muivo.
You just can't let it go. You just can't let it go. You just can't let it go.
Ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 9, nilikuwa tao stage namba 69, nikapatana na Lisa, taka kupanda Nissan, nikamwambia sipande jili atapigwa 9. Kwa hiyo gari madingo alikuwa 9, si unakumbuka pia aliiba sadaka kwa kanisa. Kwanza
Hey, mambo guys, so of course this is the YOLO Hangout. Manze leo tuko Shauri ama ni aje?
Hey, hey. Shauri Moyo.
Mambo, Sasa ni saa wewe ume rap.
Eh.
Yeah.
Is this career yako unataka ikuwe rap ama ulianzaje?
Mi nilianza kitambo, nilikuwa na kazi yangu ilikuwa kuimba mangoma za wenyewe. Sasa ni kunini, unajua ukiwa na talent na mtu hajai discover, huwezi jua kama uko na talent. Sasa mtaani kuna maboys, si rende yetu tunajiita Battalion Black Army. Tuko wengi, tuko mtu kaa 10 hapo, inaitwa BBA, so si wote urap. Yeah.
Okay, sawa sawa. Teddy, hiyo pande yako kunaendaje huko?
Wacha nikuambie sasa. Kuna jina nimesikia huku. The group is called Excavators. Na nimeona mse is the one who's going to tell me the story about how Excavators came about. Yeah.
Sasa si tulianza kitambo kitu 2010 November, October hapo. Tumekuwa tukidance for that long. Mostly si do gospel, but pia hizi dance zingine si ati tumejifungia sana.
Nani huyo ndo mnamtumianga kudansa kabisa kabisa? Yeye ndo dancer eh.
Mwenye tunatumiaga kudance. Unfortunately hayuko hapa na sisi, but pia usimtumia sana.
So tell us about Maze, how do you feel when you're dancing ukiwa hapo?
Ah, mi feel tu poa. 'Cause it's my passion. Jala, I love dancing, mostly Lingala ipata kiuno. Hapo tu ndo kwangu. Sichezangi mbali na kiuno, mshipi, yeah.
Mkidance mnakuanga na watu wangapi? Like how big is your dance crew?
Tuko wengi sana.
Mko wengi eh?
Wengi lakini si sana, lakini tuko wengi tu.
So nyi mna coordinate aje? So as in mnakutana base, mnasema leo tuko na prako.
Yeah.
So how many days in a week do you practice?
Always nakuwa 5 days in a week. 3 to 6 hapo.
6:36.
Yeah, hapo 6 ama 6:30 ndio tunachapanga hiyo prako yetu hapa tu ndani, si mbali na MCA. Ni kwa room ingine tunakuanga hapa hivyo, hapo ndio tunachapanga hiyo prako. Yeah.
So vile, okay, with your group, mshai enda kuperform pahali, like even like DJ, mimi naona DJ ako hapa. Huyu mse najua ameingia ma wax kidogo kidogo.
Tumeperform places kadhaa cause kuna time tumekuwa Sakata, kuna time tumeingia Katika, na pia tulikuwa Battle of the Dance Crews hapa BOTDC, hapa Nairobi Cinema, na zingine pia ma competitions za hapa mtaa.
Okay. Do you guys have like an in-house competition between yourselves?
Si wanazo mingi sana sana.
Okay.
Zo happen hapa kwa hii hall.
Mnakuwa na auditions also to join like your group?
Si wana auditions, but for now ikaa tumezifungia cause pia tuna crew yetu na wasee wengi. Yeah? Tumesikia ni karibu 10 na ni wengi sana. Unapata? So pia coordinate ile wale ile rende kubwa pia hukuwa hectic saa zingine. So sasa tuko na hawa wasee wa 10, but membership ya MCA mtu anaweza come kujoin wa MCA. Kuna activities mob, kuna bake kama mnaona marims hapa, kuna table tennis, kuna vitu mingi sana. Mpaka swimming. Sio umetembea ile MCA? Kuna hizi vitu.
Lakini unajua kuna watu nyumbani hawajui YMCA ni nini, inamaanisha nini. Some few people. So labda ufafanue kidogo.
Wacha nitupie DJ hapa ngori.
Tupia DJ.
Niaje Kenya, DJ Buzz hapa. Kusaidia rafiki yangu hapa. YMCA inamaanisha Young Men's Christian Association. Usisikie hiyo jina ikakustua sana kama ni Muslim. Tuko open sana. Tunachukua kila mtu of all ages. Whatever your talent is, kuna platform huku, kuna hall, kuna classrooms, unaweza kaa dance. Kama kusai, together with the coordinator hapa tunafanya dance. Inaitwa Makasa. Tunashoot hiyo video, tumekuwa tukishoot jana na leo. The video inakuja, so keep watching. Like our Facebook page, Excavators, na pia Bros. Thanks.
Sa DJ, nikuulize, hata the whole group as a whole, mnajua mtaani everybody has struggles, hata mimi niko na struggles zangu. You guys forming this group, mnaona vision mkitokea wapi? Yani mnaona mkifika wapi na hii whole crew?
The whole crew, basically, tunajaribu, unajua dance ni passion, but at the end of the day lazima food iko kwa wasanii, una get? So as much as tunatafuta show za kujipromote, pia kuna zile tunatafuta ya kuget a little income. Whatever we get, ingine tunapeana the same, tunabakisha kwa group. So that's how we like future yetu, we want to grow into a big dance group, tuende compare, tushinde, we get known, tuko expensive, si sana lakini. So basically that's what we are planning to do as a group through our videos na our performances.
Wakati wa kutuma ma shout out. Ma shout out, eh?
Tuanze hapa kwa Waluya, tuanze hapa kwa Waluya.
Tuanze kwako.
Nje.
Sawa, tumekusikia.
Mluya tu masalamu.
Sasa hapa hivi kwanza ni kuwashukuru sana juu ya kutupatia hii opportunity. Alafu kidogo ni big up mayouth wenzangu kwa sababu ya kuchukua hii chance kuinvest kwa talent yetu. Alafu mi ningegotea tu my mom, currently ako Nakuru. Big up, hakuna mtu mwingine. Only my mom.
I know, ma.
Yeah.
Next.
Salimiana, salimiana tu home.
Mambo. Mi nimekaa tu hapa kuangalia tu wasee venye wanaimba, venye wako na talenti yao, hivyo tu.
Kenti salimiana.
Mi nataka kugotea mam akiwa pale hivyo Shauri, pale hivyo chini karibu na supermarket, peke yake.
Mi ningependa kugotea tu madhangu, ako sasa ako Ocha, ako Tala, na nimwambie tu nampenda tu sana.
Nagotea sistangu wawili, mmoja ameolewa, bradhangu mwingine mkubwa nampenda sana. Pia napenda mamangu sana juu yeye ndo the only parent. So far, I'm not in a relationship.
Thank you, bro.
That's also heartbreaking, but we still searching.
Afro, 1 year.
Hapa ndo MCA Shauri Mo. Yo. Na tumechill ndani ya yo. Only on K. Every Saturday.
So guys, we're going to check out Vile Tunafeel. Of course, this is where we discuss arising issues with young teens and other interesting stories. So you know what? Let's check out Vile Tunafeel.
Hey guys, so this week on Spin It or Bin It, we have Ayo, Chris Brown and Tyga, and we do have Blessings, Big Sean featuring Drake and Kanye West. So who's it gonna be, guys? Remember to keep sending in those selfies. Hey guys, so that was the selfies. Remember, keep sending them in on our Facebook fan page, that is KTN YOLO, on Twitter at KTN YOLO, Instagram also at KTN YOLO. Now, we have come to the end of the show, and of course, we have to announce the winner of Spin It or Bin It. Now, drum roll. This week, guys, of course, the winner is Big Sean, featuring Drake and Kanye West. Manze, that was a tough call, but that's what y'all voted for. Now, I have to say goodbye, but I will be right here, same place, same time, same channel next week, only on KTN YOLO. Of course, you have been hanging out with me, Lola Hannigan. Until next time, see ya.